Mkono ambao unatenda kazi kwa maisha ya watu kitofauti tofauti. Tumeona kazi za Roho Mtakatifu zikimimiza zawadi tofauti tofauti, na hata Bwana umetuumba kitofauti, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wako Yesu Kristo, ili Bwana tukuone katika hali ya umungu wako. Hauna mpaka, hauna fotokopi kwa mambo yoyote. Unafanya kila kitu kwa uzuri wake, maana wewe ni Mungu mkubwa. Baba, zungumza nasi tena kwa asubuhi kupitia neno lako, maana tunaamini neno lako ni taa kwa maisha yetu, e Bwana, na tunaamini hakuna kitu ambayo inaweza kuumba imani isipokuwa neno lako, na tunaamini pia, e Yesu Kristo, uwezo wa neno lako inatuikalisha. Zungumza nasi Roho Mtakatifu, gawia kila mmoja sehemu kwa sehemu kwa yale ambayo tunataka kujifunza, maana tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, tunakuwa na somo yetu ndani ya kitabu ya Waroma sura yake 12 na mstari wa kwanza hadi ile ya pili. Waroma sura 12 na mstari wake ni ile ya kwanza hadi ile ya pili. Tutakuwa na usomi. Kwa sababu hii, ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndio utumishi wenu ulio na maana. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen. Somo letu ambao tunaendelea kuzingatia ni ile ambao tulisema maisha mapya katika Yesu Kristo. Maisha mapya katika Yesu Kristo, ama maisha ya Kikristo inayostahili. Katika neno maisha mapya ni neno tu ambayo tunasema ni yale maisha ambao Mkristo anastahili kuishi. Katika neno anastahili kuishi, inataka kusema ya kwamba yanaweza wezekana aishi yale ambao si yale ambao anangojelea ndani yake, lakini kuna yale ambao tunangojelea kuishi ndani mwake kama Mkristo. Na Paul wakati anasema maneno haya, anaanza na neno ambao tulitamka jana, kwa sababu hii. Tukasema ya kwamba neno kwa sababu hii inakamilisha yale ambao yaliyotangulia. Mkiongea na alafu mtu anasema kwa sababu ya hivi ama kwa hii, anataka kuweka yale ambao yanastahili sasa kushika juu ya jumla ya maneno yote yaliyotangulia. Na maneno yaliyotangulia katika kitabu hii ya Waroma ni yale ambayo Paul aliona hawa watu wana imani inayoshuhudiwa na inayohubiriwa na watu wengine pia, na imani yao ilisikika, lakini kwa mwisho anasema kwa sababu hii. Na kama anasema kwa sababu hii, ni kwa sababu pengine yale ambao yalihubiriwa ama yalitangaziwa juu yao haikuonyesha yale maisha ya Kikristo inayostahili. Tuko naelewana pale? Kwa verse ya 8 kwa sura ya kwanza ya Waroma, Alisema, kwanza ninashukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu wote, kwa sababu imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Haleluya! Imani yao inahubiriwa. Wanaweza kuwa walikuwa na mbegu ya habari njema ndani ya maisha yao, lakini sikia yale taraja ambayo Paul anataka kwenda kwao, maana ndani ya moyo wake alipanda na mzigo mkubwa. Nataka nikueleweshe ya kwamba tangu jana tulifanya tu kiingilio, lakini leo niko naendelea tu kwa neno kwa sababu hii. Kama unanifuata mzuri, siagusa verse yangu yote, niko tu naeleza kwa sababu hii. Na kwa sababu hii Paul alisikia wale wote waliokaa huko Roma, na wale ambao anaandikia ni wale waamini ambao walikuwa kule Roma. Akasema, kwanza ninashukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu wote. Ni kama vile anaweza andika hii barua kwa ajili ya Arkipo. Kwanza ninashukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu wote bila utofauti, kwa sababu imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Na hii ikaumba njaa ya kiu ya kutaka kwenda huko. Kwa maana Mungu ni mshuhuda wangu, verse ya 9, ninayemtumikia kwa roho yangu katika habari njema ya mwana wake, namna ninavyowataja ninyi pasipo kuacha siku zote katika maombi yangu. Uhusiano ulikuwa kubwa katikati ya Paul na kusikia habari ya wandugu ambao walikuwa Roma. Nikiomba nifike kwenu sasa katika siku hizi kwa mapenzi ya Mungu, nipate safari njema. Lakini sikia makusudi yake kwenda huko. Kwa maana ninatamani sana kuwaona ninyi, niwape nyinyi zawadi ya Roho, mupate kusimamishwa imara. Haleluya! Hapa kuna neno kubwa, chambo cha Wanande, kuna nzumo, si ni vile tu. Manake Paul maombi yake, hata kama amesikia wana imani na imani yao inatangazwa, inahubiriwa katika dunia nzima, lakini Paul akivaa lineti yake anasema, Mungu nipe nami neema nifike kule, na nawaombea katika lengo ya kufika kwake, niwape nyinyi zawadi za Roho. Zawadi gani anataka enda kuwapatia? Ni kusema anaenda gawa yale experience spirituelle, yale maisha ya kiroho, yale ambayo anakuwa nayo pamoja nao. Anataka kuwaongezea tena valeur ajoutée. Anataka awasaidie kuwaimarisha. Ndio anasema mupate kusimamishwa imara. Mahali ingine katika kitabu hii ya Waroma utasikia Paulo anasema sura ya 16 kuverse kama iko 58, anasema msitingisike, lakini mfanye nini? Mshimame imara. Acha nijaribu kuona kama ni pale tu. Waroma, ni Wakorinto. Ni Wakorinto ya kwanza 15 verse ya 58. Njo Paulo pale anasema hivi, Wakorinto ya kwanza 15 verse 58 nasema, basi ndugu zangu wapenzi, msimame imara, msitikisike, mkizidi siku zote kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu mnajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana. Hii alisema kwa Wakorinto, lakini kwa hao wa Roma anasema ya kwamba kwa maana ninatamani sana kuwaona ninyi Niwape nyinyi zawadi za Roho mupate kusimamishwa imara. Wana imani lakini wapate kusimamishwa imara. Na kusimamishwa imara, hizo zawadi ambayo atakayogawa, ndio naona hapa kwa ile 12 anasema hivi: kwa sababu hii ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio utumishi wenu ulio na maana. Na akienda kuversa pile nasema, na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu, ili tuweze kufikia kwayo kuijua yale ambayo yaliyo mema, yaliyo ya kumpendeza na ukamilifu, yanafunguka na mlango ya kwanza kutoa mili yenu kuwa dhabihu. Lakini hauwezi kufikia pale kama haukupokea hii ambayo Paulo anasema niwape nyinyi zawadi za Roho. Zawadi hizi ndio ambazo zitawafikisha hawa wandugu kufika kwa hatua ya kujua mapenzi ya Mungu, na alafu wapate kushimama imara. Sasa ukiona hiyo verse ya 12 anasema, maana tunafarijiana mimi pamoja nanyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Hii inataka kusema nini? Paulo anajua ya kwamba hawa wandugu wako ndani ya mbegu ya habari njema, wameshasikia habari njema, lakini imani ambayo tunapokea, maisha ya Kikristo ambayo tunapokea, si maisha yangu binafsi. Ninaishi kwa ajili ya mwingine na mwingine anaishi kwa ajili ya mimi. Tunapokezana hizo zawadi za Roho, tunapokezana hiyo maisha ya Kikristo. Teolojia ya zamani ya watu moya walikuwa nasema unisikilize lakini usifate wengine naishi. Hapana, maisha ya Kikristo hakuna vie privée. Ukiingia ndani ya kundi ya waamini, ile siku wanaanza kukuchungulia. Hapana kusema oh, mbona mnanifatafata? Kama unataka tusikufate, enda nje. Kwa sababu umeingia hapa, tutatafuta kujua kama unaishi namna gani. Lakini kama hauyaamini Yesu Kristo, basi bakia kule. Na hakuna hata mtu mwamwe hatapigana na wewe, ni maisha yako. Lakini baba, mama, ukisema ninaamini, ujue ya kwamba tunakuya kufarijiana mimi pamoja nanyi. Yale ambayo niko nafanya hapa, ninawapa zawadi za Roho, na yale ambayo alisema mama pale, na alitupa zawadi za Roho, na yale ambayo ndugu alisema, na alitupa zawadi za Roho. Kwa hivyo tunapokezana. Acha niwaambie, mnajua saa ingine hata tukiomba kwa pamoja, kuna wakati ingine unapokezaka mwingine mawazo na mwingine anasema no, unatusumbua, hatuelewe pale, unaacha mimi napoteza mawazo. Ulipoteza jua hauko ndani. Lakini mimi najua kuna wakati ingine nasikia huyu ananikumbusha. Haleluya. Na mimi nasimamia hiyo jambo. Tunapokezana kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Haleluya. Tunagawanya tu, ndio maisha ya Kikristo ile. Donc iko gizi, tunaenda ndani ya furu ya kupiga chakula. Huyu analeta kuni yake ya kidogo, ya kabambi, ya nini, yote napokezana moto. Na chakula kihivyo watajua majifu ya kabambi na ya kidogo. Lakini tulipokezana na tunaenda na chakula na hivya. Ndio maana mpendwa, Kwa kutaka kujua hii mzigo ya Paul, ndipo ataanza kusema kwa verse 15, anasema hivi: kwa hivi kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri habari njema kwenu mnaokaa katika Roma vile, kwa maana sioni haya kwa habari njema. Kwa nini haone haya? Kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu. Haleluya! Hakuna njia ingine ambayo inaweza badilisha mwanadamu isipokuwa habari njema. Habari njema ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu, lakini uwezo huu inakamilika kwa kutuletea wokovu. Na sasa sikia mzuri pale, kwa kila mtu anayeamini, kwa Myuda kwanza na kwa Myunani vile vile, wote Wayuda na sisi ambao si Wayuda. Hiyo habari njema peke yake ndio inaweza badilisha maisha ya mwanadamu. Matatizo ambayo tunayo katika ulimwengu kwa wakati hii, iwe ndani ya nchi yetu, iwe mahali gani, hahitaji vikao pasipo habari njema. Kama dunia ilitulizwa wakati fulani, kulikuwa vigogo ambao vilishimama na habari njema, na hizo wazee walishimama na habari njema wakagusa dunia, na wakati waligusa mioyo ya watu, watu walianza kumgeukia Mungu. Wapendwa, hatutaona amani kama tushimame kufungua vinywa vyetu kwa habari njema, lakini pia kama hiyo nguvu ya habari njema haifanye kazi ndani mwetu. Ndio naona hapa kwa verse 17 anasema, kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake. Hiyo haone haya kwa ajili ya habari njema, maana ni uwezo wa Mungu inaookoa. Inaokoa kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake. Neno haki ya Mungu inataka kusema nini? Maisha ya Mungu yanaonekana ndani mwake. Picha ya Mungu yanaonekana ndani yake. Utakatifu wa Mungu yanaonekana ndani yake. Hali ya ukweli ya haki ya Mungu yanaonekana ndani mwake. Tabia za Mungu zinaonekana ndani ya habari njema. Picha mpya, jinsi ya kutembea yanaonekana ndani mwake. Hii ndiyo Paulo anasema ya kwamba kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake, na kwa sababu haki ya Mungu inafichama ndani ya habari njema, sioni haya kwa ajili ya habari njema. Maana yale ambayo yanaweza funua Mungu kwa wanadamu ni habari njema. Yale ambayo yanaweza acha watu wamjue Mungu ni habari njema. Yale ambayo yanaweza acha watu waone uzuri na utakatifu wa Mungu, maisha mapya, ni haki ya Mungu inaonekana ndani ya habari njema. Tatizo tunayo kwa wakati wetu, waevangeliste wako wapi ambao watapelekea watu habari njema? Kuna siku ambao nilikaa na ndugu Pasteur Roland Dalo kama mkubwa ndani ya taifa, naye Mungu amemuinua. Nikamwambia, ndugu yangu, ninakuja hapa Kinshasa, lengo langu ya kwanza nataka tuzungumuze, sitaki unipe madhabahu, lakini nataka tuzungumuze. Hao wazee wa Jacques Vernaud walihubiri, ndio walikuwa wa baba zako. Waidina Bala walihubiri, wazee wa zamani. Wahorobe huku kwetu walihubiri, mpaka village inaenda geuka kuwa jamaa moya, kuwa lugha moya, kuwa familia moya. Hawezi kujua ya kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Hiyo nguvu yao ilikaa kwa habari njema, kwa evangelisation. Hiyo nguvu yao ilikaa kwa maimarisho ya kanisa. Hiyo nguvu yao walifundisha juu ya kuamini Yesu, Kurudi kwa Yesu Kristo, uaminifu ndani ya Yesu Kristo na fidelite, na pia confiance kwa Yesu Kristo, na wakafundisha pia juu ya kurudi kwa Yesu Kristo. Maisha matakatifu yalifundishiwa. Hii ambayo tunafundisha leo si generation Papa Dalo. Mbona watu hawageuke? Hiyo haki ya Mungu inayoonekana ndani ya habari njema imeenda wapi? Lakini yale ambayo tunaona imani yao imehubiriwa katika dunia nzima, lakini haki ya Mungu, ile wokovu ya mabadiliko yako wapi? Nikamwambia ndugu yangu, yanawezekana tumeenda mbaya. Tunaweza shimama, wewe kwa upande ile shimamisha habari njema, mimi kwa upande hii nishimamishe habari njema, na mwingine kwa upande ile ashimamishe habari njema. Maana kwa wakati ya wale wazee makanisa haikukuwa mingi, machumba ya maombi haikukuwa mingi, lakini kwa wakati wetu machumba ni mengi na makanisa ni kila aveni, lakini mabadiliko iko wapi? Ni kwa sababu habari njema haihubiriwe kama habari njema. Maana watu hatuwalete kwa Kalvari, tunawaleta kwa magonjwa yao, tunayaombea, na anaokoka juu ya kusema nimepona, lakini hakukutana na Yesu. Wengine tunawaleta juu ya mariage. Nitalunga, ninageuza hii dini, ninabatiziwa kwa hii dini juu nitalunga. Anaingia na pastor anasema Wakristo wanakuwa sekanti, kumbe ni mamariage ndio zinakuwa sekanti. Wapendwa, Paul wakati anasema ni kweli imani yenu imehubiriwa, lakini tena Paul anasema ninataka nifike kwenu niwape nyinyi zawadi za Roho. Maana yake anatumia pia adabu kuliko kutumia kusema nimewaona mko wapagani, lakini Paulo anasema ninataka nifike kwenu niwape nini? Zawadi za Roho. Na nikiwapa hiyo zawadi za Roho ni ili mupate kusimamishwa imara, ili maisha mapya yaonekane ndani mwenu. Ndio Paulo anasema kwa maana sioni haya kwa habari njema. Maana Paulo anajua kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu. Hauwezi kutana na habari njema ya kweli ushindwe kukutana na wokovu. Watu wamekutana na wokovu juu ya mariage, wamekutana na wokovu juu wataenda Bulaya, wamekutana na wokovu juu watavala kikwembe, wamekutana na wokovu juu watauza gari. Hiyo ni mahubiri gani hiyo? Waliokutana na Yesu Kristo kwa njia ya wokovu walifika kwa msalaba, na hapa kwa msalaba waliacha hii maisha ya zamani. Haki ya Mungu inaonekana ndani yake, ikaanza onekana ndani yao. Maisha mapya ya Yesu Kristo ya Mungu yakaanza onekana ndani mwake. Ndio Paulo anasema maana haki ya Mungu yanaonekana ndani yake. Haleluya! Watu wakianza kutuchunguza wataona haki ya Mungu maisha yetu, wataona hizo mavaleur za mbinguni tunazionesha ndani ya maisha yetu, ama wataona yale ambayo Patrice mwimbaji alisema, nilitafuta kanisa nikakosa kanisa, nikatafuta dunia, dunia nayo ikachanganya na kanisa. Ama ndio watakutana. Tuelewe jambo hili. Wakristo hawakujipatia hiyo jina, maisha yao iliwapatia hiyo jina. Wakristo hawakujipatia hiyo jina na mwasi Mkristo azali mwinda. Maisha yao ilisema mwasi Mkristo azali mwinda. Wakristo hawakujipatia jina juu ya kubeba Biblia, maisha yao pekee Yalibeba Biblia. Kwa sababu gani? Ni uwezo wa Mungu uokoao, habari njema. Kwa nini? Kwa sababu haki ya Mungu inaonepatikana ndani yake. Hiyo haki, hiyo picha ya maisha ya Mungu yanaanza kububujika na kutiririka. Hayo yenyewe watu wanasema aviri vya mundu tame, na jana alikuwa na mkia lakini leo aviri vya nani? Mundu. Sasa mkia ilikuwa wapi? Ni tabia ambayo ilikuwa mbali ya zamani, na sasa leo kakula viri vya nani? Mundu. Juu ya nini? Amekutana na haki ya Mungu ambayo inatoka ndani ya habari njema. Sasa juu uendelee kunielewa, ndio maana unaweza kujua mpendwa, Israeli Mungu alipoyaita alikuwa na kusudi kwao. Twende ndani ya Isaya, Isaya 49, Isaya 49 na verse yetu ni ile ya 6b yake. Isaya 49 verse yake ya 6 b yake, lakini nitasoma yote ili uelewe. Yeye anasema ni neno dogo wewe kuwa mtumishi wangu kunyanyua kabila la Yakobo na kuwarudisha wanaookolewa wa Israeli. Nitakutoa uwe nuru ya mataifa, uwe wokovu wangu hata mwisho wa dunia. Hii ilikuwa mission kubwa ambayo Mungu alikuwa anatarajia Israeli. Mungu anapookoa Israeli, sawa vile neno la Mungu linasema partie B ya Esaïe 49 verset 6, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, uwe wokovu wangu hata mwisho wa dunia. Israeli Mungu anamuita, anamuokoa ili abebe misio mbili. Ya kwanza ni kuwa nuru ya mataifa, ya pili ni kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Manake kazi ambayo Israeli atatembea nayo, ataangazia hiyo haki ya Mungu inapatikana ndani yake. Ataangazia asili ya tabia za Mungu kwa mataifa. Lakini pamoja na hii ni ili awe nuru, awe wokovu kwa mwisho, mpaka mwisho wa dunia. Manake hali yake yote ambayo atatembea nayo ni kuleta wokovu kwa mataifa. Sasa wakati Israeli amepewa hiyo neema ya kushimama hivyo, ndiyo yale ambayo nilisema jana, nikasema ya kwamba alikuja kwao na wao walifanya nini? Walimkataa. Lakini kwa verse ya 11 ya Yohane sura 1 inasema kwa wote waliomwamini aliwapa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu. Ndio wale walio, kwa wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini. Sasa sisi sote ambao tumempokea, yale ambayo Israeli alishindwa kuitimiza, ya kwanza kuwa nuru kwa mataifa, ya pili kuwa wokovu kwa dunia, apeleke wokovu kwa dunia. Hiyo ndiyo kazi kanisa inaitwa kufanya, ndiyo ambayo Kristo alifanya juu yetu. Na sasa tukirudi tena kule ndani ya Waroma, angalia Waroma sura 11 sasa verse ya 17 inasema hivi: lakini kama mataifa wengine wamekatwa, na wewe mzeituni wa poli uliingizwa kati yao, na ulikuwa mshiriki pamoja nao wa shina la unono wa mzeituni. Usijisifu juu ya matawi, lakini kama ukijisifu, si wewe Unayebeba shina, lakini shina linalokubeba wewe. Basi utasema nini? Matawi yalikatwa kusudi mimi niingizwe. Haleluya! Sisi kama mataifa tulipata neema. Paulo yuko naambia hawa wa Roma, watu wa Wayunani, watu ambao si Wayahudi, wajue ya kwamba nyinyi mumeingizwa, na juu mumeingizwa, kuna wale ambao walikuja kwao hawakukubali, lakini nyinyi mumepata neema, mumeingizwa juu ya uasi wao. Ndipo anasema kwa sababu hii, ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe mili yenu iwe nini? Zabihu iliyo hai. Manake juu tumeingizwa kwa neema na tumeelewa habari njema, hatutaishi tena sawa watu ambao hawashimame imara. Hatutaishi sawa watu ambao hawajue wameitwa juu ya nini. Tumeitwa ili tuwe nuru. Na ndio naona hapa, kama unaweza kuangalia yale ambayo Yesu atazungumuza ndani ya Yohane 8:12, atasema Yesu ni nuru ya dunia. Tukiwa naye hatutaenda tena katika nini? Katika giza. Na hii kitabu ya Waroma ni kitabu kizuri sana ambayo kinaimarisho juu ya maisha mapya. Na leo nitafanya exegese ya mwisho ndani ya Waroma sura 6 verse ya kwanza mpaka ile verse ya ngapi? Verse ya 5. Inasema hivi: basi tuseme nini? Tudumu katika dhambi, neema izidi sana? Niko nafuatilia neno kwa sababu hii. Basi tuseme nini? Ni ulizo. Tudumu katika dhambi, neema izidi sana? Jibu, hapana hata kidogo. Sisi tuliokufia dhambi, namna gani tutakaa ndani yake tena? Hii ni maisha mapya. Kama nimejua nimekufiwa juu ya dhambi, sasa kwa namna gani tena nitakaa ndani ya dhambi? Maisha yangu lazima yakuwe na picha mpya. Lakini usisahau, walihubiriwa ya kwamba wana imani. Walihubiriwa ya kwamba dunia yote najua hawa Waroma wamemjua Mungu, lakini Paulo akasema hapana, ninaomba Mungu nikuye kwenu ili niweze kuwapatia zawadi ambayo ninakuwa nayo, lakini kwa kuwagawia zawadi za Roho ili msimame imara. Na katika neno hii anasema imani yangu na yenu tugawanye pamoja na tufarijiane. Sasa katika mafariji haya basi tuseme nini? Tudumu katika dhambi, neema izidi sana? Hapana hata kidogo. Sisi tuliokufiwa dhambi, namna gani tutakaa ndani yake tena? Unawaza maneno haya ambayo Paulo anasema kwa hii verse, hakuwaona ndani ya madhaifu ya maisha mabaya ya zamani. Aliandika maneno haya juu amekutana, walisema wanahubiriwa imani, lakini yale ambao wanaishi kulingana na imani, yale ambao wanaishi aifunue haki ya Mungu inapatikana ndani ya wokovu. Na neno haki ya Mungu inapatikana ndani ya wokovu ni kusema hiyo haki ya Mungu, hiyo tabia, hiyo hali ya Mungu yanafunua nyuma ya kufika kwa Kalvari. Nini ambao Butembo na Tungoya na jamaa zetu na taifa letu inangoya wale ambao wanaishi maisha mapya katika Kristo waone haki ya Mungu inapatikana ndani yake. Haleluya! Na haki hii ndio ambayo Paulo sana iangalia, labda alivala lineti sawa yangu, angalia watu, mwisho anasema ndasema tu na lugha ya adabu.
Basi tuseme nini bandugu? Sijue kama hii exhortation aliipanaka saa ya magharibi ya chakula, sijue. Tudumu katika zambi juu neema izidi sana. Na hii mafundisho ya neema watu wanaisikia vibaya na inafundishiwa vibaya. Lakini Tito akitufundisha neema, anatufundisha masomo ya neema ya kwamba neema haituite kukaa ndani ya zambi, lakini neema inatuita kufanya nini? Kukataa mabaya yote na kuishi maisha ya utawa. Sasa mtu anakuambia neema, ndiyo neema, lakini neema ni kilo kwa maisha yetu. Acha nikuelezee neema. Mtu mwenye anakupa kitu ya bure, umepata neema kwake, unakuwaka mtumwa kwake. Lakini mtu mwenye amekupa kitu juu, nilisema ni ngapi? Di dolari, mimi nalipa di dolari, sina deni na yeye. Lakini kama nimekupa kitu kia bure, ujue umeshushwa tena chini chini sana. Na ndio maana Biblia inasema anayepana anatawala yule ambaye anapokea. Na sasa ukisema juu ya neema, usikamate tu kukamata. Neema iko kilo kuliko hata sheria. Juu sheria inakusukuma kutumika, lakini neema inakusukuma kunyenyekea. Na sasa ukielewa hiyo shule ya neema, utajua ya kwamba wokovu ni kwa bure, lakini wokovu inatuvunja. Wokovu inatubrize juu ni ya neema. Inatufanya kuwa mtumwa wa imani kwa upendo wa Mungu. Na ndio Paulo yuko nasema hapa, basi tuseme nini? Tudumu katika dhambi neema izidi sana? Hapana, hata kidogo. Sisi tuliokufia dhambi, namna gani tutakaa ndani yake tena? Kwa sababu hii, mtoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai. Unaya kusema kutoa zabihu kwe? Zabihu ni kuteketea. Unaishililia kwenye madhabahu, lakini inapoishililia hapa inaanza tena kuishi. Haleluya! Ya zamani yanateketea na uzima mpya inaanza. Na sasa anaendelea na neno hii, au hamfahamu sisi sote tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika kufa kwake? Ubatizo gani kunaongea hapa? Hii si ubatizo ya mai, ni ya wale waliotoka na maisha yao huku wakakuya ndani ya Wagalatia 2:20. Tumesulubishwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninaishi, na uzima ninaoyaishi leo haiko yangu, ni yale ambayo mwana wa Mungu amenipa. Hii ndiyo ubatizo, kuingizwa katika kifo pamoja na Yesu Kristo. Na hapa wazungumuze ubatizo ya mai ile ya Majordani, ya pale ya Kimemi, ya ile Ijurde tunajenga ndani ya makanisa. Hapana, ile ni ushuhuda, lakini ushuhuda ya wenye walianza batizwa hapa. Wale ambao walianza kwanza kuya kwa msalaba wakafanya nini? Verse ya 6 nasema ya kwa ile ya 4 ya 3 nasema, hao hamfahamu sisi sote tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika kufa kwake? Hivi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika kufa, hata kama Kristo alivyofufuka toka wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo tutembee katika upya wa uzima.
Wa uzima vile vile. Haleluya, haleluya. Maisha yangu ya zamani ilikuwa hivi, lakini nikasikia habari njema, nikafika hapa, nikabatizwa kwa msalaba. Si hapa ni msalaba? Na nikasulubishwa pale. Sasa nikafufuka pamoja na nani? Hiyo maneno ya zamani imefanya nini? Pita. Sasa nimefufuka juu nitembee kwa uzima mpya. Kwa uzima ngapi? Mpya. Na Paulo sana anasema hii maneno sasa kwa sababu hii. Haleluya. Hamko tena wakubakia kule. Mmefikia kwenye sasa mili yenu muitoe kuwa nini? Zabihu. Na hii zabihu ikuwe zabihu gani? Iliyo hai. Isikuwe zabihu yenyewe inakufa, meni zabihu yenyewe ina uzima ndani mwake. Ina uzima ndani mwake. Kuelewa maneno haya ndio naona Mungu alifunulia hata Petro kuzungumza juu ya maneno haya. Tujaribu kuona barua ya kwanza ya Petro sura 2. Petro ya kwanza sura 2 na nitasoma verse ya 5. Nyinyi vile vile kama mawe yaliyo hai, mtoe mili yenu kama zabihu iliyo gani? Hai. Uhai wetu utajua kwenye tuliipata. Nyinyi vile vile kama mawe yaliyo hai, mumejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, kutoa zabihu za Roho za kupendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Wakati Paulo anasema, ya Petro anasema hii, kuna utofauti na maneno ya Paul. Paul anasema nataka nifike kwenu niwape zawadi ya nini? Ya Roho. Na Petro anasema sisi kama mawe yaliyo hai tuna kazi ya kutoa zabihu za Roho za kupendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hii neno kwa njia ya Yesu Kristo, manake bila Yesu Kristo hakuna maisha mapya. Maisha mapya yanawezekana kwa wale waliokufa pamoja na Yesu Kristo, waliobatizwa na Yesu Kristo. Na sasa tunapobatizwa na Yesu Kristo, tunaungana kama mawe yaliyo hai kwenye jiwe lililo hai. Verse ya 4 kwa ile Petro. Verse ya 4 kwa ile Petro ya kwanza sura 2. Na mkikuja kwake jiwe lenye hai, haleluya, lililokataliwa na watu, lakini chaguliwa kwa Mungu, lenye heshima. Sasa tunapokuja kwa huyo ambaye ni jiwe lenye hai, tunakuwa nyinyi vile vile kama mawe yaliyo hai. Uhai wetu tunaipata wapi? Kwa Yesu Kristo. Na sasa kunielewa vizuri, Mungu munielewe. Nitoshe kwanza kaka kitu. Uhai wetu, ukiona hii andiko Petro ya kwanza 2:4, tunakuja kwenye jiwe iliyo hai, hata kama jiwe hili lililokataliwa, na sisi kama mawe yaliyo hai tumejengwa muwe nyumba ya Roho. Maana yake tuwe mahali ambapo sasa Mungu ataanza kutukuzwa. Na ndipo anasema ukuhani mtakatifu, kutoa zabihu za Roho za kupendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Hii inatimiza yale ambao Mwanzo sura 2 verse ya 7 inasema, alipomuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akachia pumuzi ya nini? Ya uzima, na mtu akawa nafsi iliyo hai. Yale ambayo tulikuwa ndani ya Waroma 3, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tumekufa, tumetupwa, lakini Petro anakia turudishia ile uhai. Na uhai hii tunaipata ndani ya Yesu Kristo, lakini tunaipata na makusudi juu kutoa zabihu za Roho, kuanza kutangaza maisha mapya. Watu wakituona waone uzima mpya. Watu waone hiyo haki ya Mungu inapatikana ndani ya wokovu. Watu waone picha mpya. Na huko si yale tu, zabihu za Roho za kumpendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Maisha yetu yanakuwa sasa manukato, yanakuwa sasa barua, yanaweza sasa kumpendeza Mungu, yanaweza kumtukuza Mungu. Watu wanaweza kuona Mungu hata ufungue kinywa, kwa sababu umeungana na jiwe lenye hai, na wewe una uhai. Na uhai ambao tulipoteza ndani ya bustani ya Edeni imerudia pale. Halafu saa ingine unaangalia unasema, abantu aba chambo cha Kalmela banuire kwe. Leo wamevumbula ndani ya nchi yetu majiwe yenyewe natoshaka moto. Manake ukikutanisha na ingine moto natoka. Ndio kazi Yesu anafanya kwa maisha yetu. Haleluya. Yeye ana uhai ndani mwake na sisi tunakuwa jiwe la uhai. Sasa namna gani hautaweza kutoa zawadi za Roho? Na zawadi hii wamekuita kama kuhani mtakatifu. Kwa Agano Jipya hakuna makuhani. Sisi sote tunakia ingia ndani ya kazi ya ukuhani ya Agano Jipya. Maisha yangu ni ukuhani. Na ndio naona verse ya 9 Petro atasema, lakini nyinyi ni taifa chaguliwa, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio mali ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Mupate kutangaza uzuri wake. Haleluya. Uzuri wa nani? Aliyewaita nyinyi toka giza muingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Hii Butembo inahitaji hawa watu ambao ni jiwe, mawe yaliyo hai, watu ambao si maisha ya zamani, ni maisha mapya ambayo tunaanza ndani ya Yesu Kristo. Na mtu akikuona hata uyasema kitu anasema huyu ni Mkristo. Reinhard Bonnke ameshalala, lakini sikia, kuna siku moya anasema alikuwa ametoka kwa evangelisation kubwa kwa Afrika, na alafu instrument yake synthétiseur ilikufa. Synthétiseur piano yake kubwa ilikufa. Alafu wakati alipofika Ujerumani akasema niende tafuta juu nimefika hapa nitafute synthétiseur ambayo itakomboa ile ambayo ilikufa. Na wakati iko natembea ndani ya vile yao pale ili aende ku galerie kwenye kuna ma instrument, galerie kubwa, anasema ya kwamba alipofika kwa mlango na yao wakaka security wa milango kuingia, akakutana mzee mmoja kaka security tu adulte la iko navuta, anapuliza, anavuta, anapuliza, alafu ikaenda hivi kwenye alipuliza hivi, Reinhard Bonnke ikampiga hiyo pumuzi ile ya tumbako. Na baadaye sasa walikutanishana macho, Reinhard akavuka akaendelea. Nyuma ya dakika chache sekonde, huyo garde ambaye alikuwa pale akakuya anaanza kuruka na kusema, nimeona Yesu, Nimeona Yesu kwa sura yako, kuna utukufu ya ajabu. Ninaona Yesu. Anasema Yesu. Na anajiangalia aone. Asa nimeona Yesu nangaa sana. Una utukufu, unaona Yesu ndani mwako. Mwisho Reinhard Bonnke akasema, inawezekana siku mingi tunamfungiaka Yesu ndani ya mioyo yetu, lakini anaweza onekana pia kwa sura yetu. Na nyinyi hamyapataka ile experience kwe. Juzi juzi nilikuwa Kampala hapa, nilikuwa nahubiri kwa Baptist Union. Nikaenda tengeneza makucha, wanikate makucha na nywele. Alafu mwenyewe alikuwa anakata makucha. Iko naongea Lingala na wadada moya wapenda nao, kizu naona kizu wanafanana naka tu. Wako naongea pale, oh utatuuzia kabri nini Mulingala, na mimi nafanya sasa hiyo Lingala. Wanatengeneza na wako natengeneza makucha yangu. Kwa mwisho akanigeukia akaniambia, ninajua nitabarikiwa juu niko natengeneza mtumishi wa Mungu. Nikamwambia nani anakuambia niko mtumishi? Si mjue, hanijue. Nani anakuambia niko mtumishi wa Mungu? Ase papa, tunawaiwaka. Wote wanaingiaka hapa, tunawaiwaka. Maana gizi niko na kuona hali yako, kimya yako, utulivu. Wewe uko mtumishi wa Mungu tu. Nakumbuka kuna siku ingine nilikuwa kujeliza kwa hotel, meme Dar es Salaam. Niko nakaa hivi tu, naona baba mwa watu ya intelligence. Hautawajua, unaona tu wanakuya, wanakunyaka Fanta, Fanta haitaishaka. Kama alikamata Coca, iko nakunya tu. Nyuma mimi naona nakuya pembeni yangu, anakuya sema, mzee habari. Kwa kukutazama wewe ni mtu mzima, inaonekana wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia ndiyo, mimi ni mtumishi. Nani anakueleza sasa? Kwa kukutazama tu. Sikia mko nanielewa bandugu. Pale hakuna kaka msalaba. Mimi nazoea jinsi bo na keche yangu naisha. Lakini kwa kukutazama wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ni vile na nyie ile yenyewe walionesha Bonnke na nyie banawasemaka kunyie. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama mawe iliyo hai tumeshajiunga na jiwe lililo hai, lazima utukufu wa Mungu ionekane. Ndio maana wapendwa, Paul kwa ile Waroma yetu 12 anasema neno hii, kwa sababu hii, si ndio? Ndugu zangu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe zabihu iliyo hai. Neno zabihu iliyo hai, kisha takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na nini? Na maana. Maana yake hata tufanye kitu gani, kama maisha yetu haiwezi kuzalisha uhai, maisha ya Kristo haiwezi kuzalisha uhai, utakatifu haiwezi kumpendeza Mungu, yote ambayo tunafanya si utumishi inayokuwa na maana. Utumishi inayokuwa na maana haiko ya kungangana. Hatutoe moto juu walitupiga piga sawa pile yenye meisha amo moto. Si mnakumbuka wamama wa zamani na wa baba wa zamani? Juu leo to pile haina kazi mingi, hii telefone inakuwa pile. Mejuu upate mwangaza ama radio ilie, iliomba uanze kuigonga gonga kama unaone na swata swata. Donc unataka kusanya kusanya moto tena itoke. Me tulishakuwa hai na tumejiunga na uhai na tunatoa nini? Tunatoa uhai. Mungu wa mbinguni akuwezeshe kuelewa mafundisho haya. Nilisema jana, usini nini? Usinikimbie. Tumalize pamoja.
Rendez-vous tena kesho saa ngapi? Asubuhi subuhi, juu mimi niko na baraza, nitakusiukie mbele ya wakati juu ikienea 8h30 nitoroke. Wao wanaanza 7h, 9h tunaanza planification. Mais jumla maneno yote ni hii verse. Kwa sababu hii ndugu, ninawasihi nyinyi kwa rehema za Mungu, mtoe mili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo utumishi wenu ulio na maana. Na msifananishwe kwa namna ya dunia hii, lakini mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mupate kujua sana mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tunahitaji kujua mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki. Amen.